Tumeomba na kuamini. Amen.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo. Daima utashinda uhuruni mwako. Nisikie maneno, huachi upweke.
Asante sana kwaya, tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono unisalimie tafadhali. Asante sana. Kwa majina kama mchungaji alivyosema, naitwa Pauline Kariuki, mke wa Provost. Asubuhi njema, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yangu. Nanyenyekea asubuhi ya leo kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Sio kazi rahisi, lakini naichukulia kwa unyenyekevu. Asante sana Provost na pia viongozi wa kanisa kwa nafasi hii. Nafurahia pia kwa sababu ya kupewa nafasi pia ya kutangaza na kupigia debe Yesu Mwokozi wangu ambaye alinipenda na upendo usio na kipimo. Na siku hii ya leo tunaangalia kuhusu familia, na kutoka mwanzo wa mwezi huu mada yetu ni familia iliyo imara, ama niseme kwa kizungu building strong family, kujenga familia iliyo tuite imara. I hope hiyo ni Kiswahili sanifu. Building strong family ama kujenga familia iliyo imara. Wakati ambao tumaishi ni wakati tunaona familia ziko na shida nyingi na matatizo mengi sana. Familia za wazee, familia za wachanga, zote kwa jumla. Tunaposikiza news, tunapotazama runinga, hakukosi kila siku jambo ama tukio lililofanyika katika familia. Na ninafurahia wakati huu kwa sababu Mungu anatupa nafasi tujiangalie, tujitazame, tumsikize na tujiulize ni wapi ambapo tumekosea, ni lipi ambalo tutakalolifanya. Kwa sababu aliyeanzisha familia ni Mungu mwenyewe, na haya sidhani yalikuwa maksudi yake. Asante sana kwa pia uongozi wa kanisa kutupa nafasi ya kuangalia neno la Bwana na kujitia nguvu ambao tuko katika familia, aidha ni yetu ama ambayo tulizaliwa ndani yake. Na najua ya kwamba Bwana ako na neno na ako na jibu katika jambo hili. So tunapoangalia mambo ya kujenga, pengine wengine wetu tumejenga Pengine wengine wetu ni wajenzi. Kujenga ni kazi. Kama ni nyumba, chochote, whatever structure, ni kazi, ni ngumu. Sio kitu ya kutendeka tu hivyo. Kwa hivyo tunapofikiria mambo ya kuwa na familia imara, hakuna familia itakuwa imara ama itasimama automatically. Ni lazima pawe na mtu ambaye atafanya kazi. Ni lazima kuwe na mama ambaye atafanya kazi. Familia iwe imara, ni lazima kuwe na mwanaume mahali atafanya kazi. Ni lazima kuwe pia na watoto ambao watafanya kazi. Wakati mwingine tunajionea watu wakipiga mapicha kwa selfie, kwa Facebook, kwa Instagram, wanaonyeshana venye familia zao pengine zinang'aa, wanaendelea vizuri, na tunatazama na kujiuliza, he, miujiza gani hii? Na changamoto yangu siku hii ya leo sio mambo yanayoonekana kule nje. Changamoto yetu ni ujenzi huu wa familia, msingi uko namna gani? Tunaweza kuwa tukionekana pale nje, Mr. and Mrs. Provost or Paul, tuko sambamba kabisa, tuko watu wa kutamanika sana, lakini je, msingi uko namna gani? Yesu akanena katika Mathayo 7:24 hadi 25 na kuendelea mpaka 27. Akaambia watu ya kwamba wakitaka maisha yao yawe salama, waishi maisha kulingana na neno lake. Akawaambia ya kwamba mtu mmoja aliye na akili alijenga nyumba, akachimba msingi, akafikia mawe. Na baada ya hayo mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hivyo akawaambia, mwenye ako na akili na mwenye ako na hekima ni yeye atakayesikia maneno yake Yesu Kristo na kujenga maisha yake kulingana na hili neno. Nasi siku hii ya leo Bwana anatukumbusha, tukitaka familia zetu zisimame, tukitaka kanisa lisimame, tukitaka taifa lisimame, tutafanya kama ule mtu ambaye alikuwa na akili. Sababu tunajua ya kwamba maisha iko na kupanda na kuteremka. Yesu akasema mvua ilikuja, na hata maishani mwetu mvua inakuja. Pepo zinavuma. Wakati mwingine ni uchumi iko mbaya sana, wakati mwingine ni magonjwa, wakati mwingine ni watoto kutofuata njia. Na tutakapotikiswa, jambo ambalo litatusaidia kusimama ni kama tumejenga familia zetu katika mwamba ambayo ni neno la Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwingine aliye tuseme hakuwa na akili, sijui kama niseme ni mpumbavu. Kizungu inasema a foolish man, akaijenga bila kuchimba. Na haya yalipokuja upepo na mvua kubwa, nyumba ikaporomoka. Sijui familia yetu tumezingatia yapi? Wakati mwingine tunazingatia pesa, tunataka tuonekane sisi tuna drive magari mazuri, tunataka tuonyeshane hata tuko na manyumba kubwa, lakini je, hii familia msingi uko wapi? Tunapoangalia neno la Bwana, na kama tulivyofundishwa na Reverend Juma the other day, akatuambia majukumu ya mama, majukumu ya waume, akatupea majukumu ya watoto. Na tutakapoishi kulingana na hili neno, familia zetu litasimama. Lakini saa ingine sio rahisi. Alitusomea Waefeso 5. Ni maneno ambayo tumezoea kusikia kila saa. Tukienda harusi tunasikia, Kila mahali tunaposikia neno la Bwana kuhusu ndoa, Waefeso 5 inasomwa. Na Waefeso 5 inatuambia kama tulivyosomewa, wake tumtii mume kama tunavyotii nani? Kama tunavyotii nani? So Kristo tunamtii namna gani? Pengine inasema tumtii mume kama kanisa linavyotii Kristo. Tunaona venye tumeketi vizuri tukisikiza neno la Kristo. Na Bwana akiongea, Bwana akipatiana maagizo. Praise the name of the Lord. Standard ni hiyo ya Yesu. Paulo anasema wake watii waume zenu kama mnavyotii Kristo. Tukiwa kanisani hapa tukiambiwa tuinue mikono kwa Yesu tunayainua. Tukiambiwa tufunge tunafanya nini? Tunafunga. Wacha Bwana aanze kusema mwaka huu tunatafanya haya, tunatarajia kutenda haya. Na tukikasirika katika Ukristo tunakuwa impatient saa ingine, si ndio? Hata saa ingine tunakuwa disappointed. How do we react to Christ and how do we react to our husbands? Food for thought. Praise the name of the Lord. Sijui kama itawezekana. Waume nao wanaambiwa wawapende wake wao kama Kristo anavyopenda kanisa. Mmeona Reverend Juma akibeba kiboko, ishara ya kuonyesha Yesu aliyopitia kwa sababu ya kanisa. Sacrificial love. Sacrificial love. No way round, no shortcut. Ni gani ngumu? Ni kuwa kichwa ngumu, mupigane mwaka nenda mwaka rudi, ama ni kutii na kupendana? Ni gani ngumu? Chagua ngumu yako. Choose your hard. Which is hard? Ni kutii upendwe? Ni kupendana akutii, ama ni kuwa kichwa ngumu? Ama ni kichwa kingumu tuuane na tuchomane? Ni gani ngumu? Praise the name of the Lord. Simply living according to the word of God. I wish tunaweza hubiria wasichana wote huku nje, wavulana wote huku nje. It's as simple as that. Kuna jinsi utakavyotii mpaka mtu mwenye hakuwa anataka kukupenda atajipata tu amekupenda. Umetii mpaka ukiitisha hii anakuuliza ni hiyo tu. Lakini ni kazi, si ndio? Ni kazi. Ni kazi. It is work and it can be done. Sababu ndio mapenzi ya Bwana. Kusudi moja ambayo ni ya maana sana iliyofanya Mungu aanze familia ni kuendeleza familia, kuzaana. Na hata siku ya leo Bwana anatazamia familia tuweze kumzalia na kumlelea na kumpea kizazi kinachomcha Mungu. Haya tunayaona katika kitabu cha Malaki. Tumezoea sana kusikia kitabu cha Malaki tukisomewa mambo ya time. But in the book of Malachi 2, Malachi anaongea na wakuhani na pia anaongea na Waisraeli, anawaambia ya kwamba Mungu anataka kizazi ambacho kinamtii na kinachompa kutoka kwa familia.
Pengine sio sisi wote ambao tumebarikiwa na watoto, lakini ni vizuri tujue ya kwamba one of the things that the Lord requires from us is a godly offspring. Praise the name of the Lord. Ni kizazi ambacho kinamtii Mungu. Wakati huu sio rahisi sana kuongelelea mambo ya kizazi kinachomtii Mungu, kwa sababu mwelekeo wa dunia ni kuwa mbali na Mungu, mbali na Mungu. Lakini kazi hii Mungu atupe neema. Tutaangalia njia kadhaa ambazo Mungu anatuambia, anatukumbusha ambazo tunaweza fanya tukamlelea kizazi kinachomcha Mungu. Lakini kabla niseme hayo, niseme ya kwamba kutoka kitabu cha Kale, Old Testament, tumeona Mungu akitumia familia katika makusudi yake. Kama Mungu alitaka kuleta Yesu kutoka mbinguni amwangushe, si angemleta? But he chose a family. He chose a mother and he chose a father. Wakati mmoja Wayahudi wakatawaliwa sana na Wafilisti, na Mungu akafanya kuwe na kiongozi, a judge. Samson akazaliwa katika familia. Wakati mwingine kukahitajika another judge. Manoa akapata nafasi ya kupata mtoto ambaye angetimiza makusudi ya Mungu. Siku hii ya leo, watoto ambao tunawalea leo, probably ndio Mungu atatumia leo na kesho, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya taifa, hata kwa sababu ya maisha yetu sisi wenyewe. Kumfanyia Mungu kazi na kuleta kizazi kinachomcha Mungu, jambo la kwanza ambalo tutafanya, Kiswahili saa ingine inakuwa ngumu kidogo. Jambo la kwanza ambalo tutafanya ni kuamini. Have faith. Praise the name of the Lord. Faith. Tulisomewa neno kutoka kitabu cha Kutoka, habari ya Moses ama Musa alivyozaliwa. Biblia inasema kulikuwa na Mlawi mmoja, mwanaume akaoa Mlawi mwingine mwanamke, wakapata mtoto. Hao walikuwa wanaitwa Jochebed. Sio Jacobed, I always confuse. Na Amram wakazaa mtoto. Jambo ambalo linanishangaza ni kwamba walipoangalia ule mtoto, a newborn baby, they were able to tell this is not an ordinary child. Inanishangaza sana. Biblia katika Wahibrania 11, Hebrews 11, inaeleza ya kwamba wazazi wa Musa, Hebrews 11:23, waliweza kuangalia ule mtoto and by faith wakaamua huyu mtoto hatakufa, huyu mtoto tunamficha. Wakamficha miezi 3, alafu wakaona sasa haezi fichika tena. Wakampeleka wapi? Walimpeleka wapi? Mtoni. By faith they knew this is not an ordinary child. Wakati mwingine tunapolea watoto, sijui tukiwaangalia tunaona nini. Shule iko karibu kufungwa na watakuja na result slips, si ndio? Wengine watakuja wakisema exceed expectation, below expectation. Si kuna wenye tunaongea hiyo language. Wengine wataleta pass, wengine wataleta credit. Tukiwaangalia, what do we see? What do we say? What do we tell them? Kuna mtu anasema congratulations, that is great. Praise the name of the Lord. Irrespective of what they bring, of who they are or who they look like, irrespective of what time we have gotten them, Wacha tuwe na imani kama ya Musa, ya wazazi wa Musa. They would tell this is not an ordinary child. And when they did what was humanly possible, God took over. Walipomficha na hawangefanya chochote kile, Mungu akachukulia. In our little effort of faith, wakati mwingine tunashindwa, tutaweza. Tunapochukua hatua ya imani, tunaona wakikua. Praise the name of the Lord. Tunaona wakikua na wakiendelea. Tusife moyo, hata kama wakati ni mgumu. Jambo lingine ambalo tutakalolifanya to bring up ungodly offspring is to ask for God's instructions. Nikisema nitalea watoto wangu venye nililelewa na mama yangu na baba yangu, kuna vile inaweza ama saa ingine ikose. Tunapopata watoto inakuanga trial and error. Sijui ni kuchapa, tunaambiwa tuchape, sijui ni kuongelesha, tunaambiwa tuongeleshe. Let us seek God's instruction. Huyu mtu aliyekuwa anaitwa Manoa akaambiwa na bibi yake, malaika wa Mungu amesema tutapata mtoto. Na huyu mtoto sio wa kawaida. Huyu mtoto ni Mnazarite. Ni wa makusudi ya Mungu. Manoa ananifurahisha, akamwambia, ulimuuliza tutalea huyu mtoto namna gani? Akasema, hebu tutafute huyo malaika arudi tena, tunahitaji maagizo. Praise the name of the Lord. Do we look for instructions? Do we look for ways? Do we look for God's instructions? Trial and error. Manoah did not want trial and error. He said, you must come back. Until he came back. Na akapewa maagizo. The next thing that will help us to tulele Mungu vizazi vinavyomcha Mungu ni kwa maombi. Na sio Reverend Mr. Simiyu alitufundisha mambo ya family altar. Tuwe watu wa maombi. Tuwe watu wa kuhusisha Mungu katika mambo yetu yote. Sitaelezea mingi kutoka hapo. Jambo lingine ambalo litatusaidia kulea kizazi kinachomcha Mungu ni kuwafundisha watoto wetu. Katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 8, na hili jambo limerudiliwa katika Mithali, I think ni la maana sana. Mithali 1:8 inasema, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kizungu inasema, listen my son to your father's instruction and do not forsake your mother's teaching. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ambao tuko hapa, watoto wanaambiwa wasiache sheria ya mama. Tumepatia watoto wetu sheria? Wanaoperate na sheria gani? Biblia ina expect wanaoperate na sheria ya mama. Wazee tulipo hapa, Biblia inatuambia watoto wetu wasisahau mafundisho ya baba. Tumepatia watoto wetu mafundisho? Watu wamenyamaza aje? Sijasikika swali. Tumesikia swali. Mithali 6:20 inasema vile vile. Mithali 1:8, Mithali 6:20 inasema vile vile. Watoto wetu washike sheria ya mama na wasisahau maagizo ya baba. Hapo 22 inasema hivi, inaambia hawa vijana ama hawa watoto, uendapo hayo mafundisho ya baba na hiyo sheria ya mama yatakuongoza. Praise the name of the Lord. Si wengine wetu tumeongozwa na sheria na mafundisho yenye tulipata. Na watoto wetu je? Wanapoenda kule shuleni, wanapoenda ndoa, Wanaongozwa na nini? Inasema ya kwamba ulalapo yatakulinda. Wengine wetu tumelindwa na maagizo na sheria tuliyopata. Na watoto wetu je, wanalindwa na nini? Walio mashuleni ya bweni ambapo wasichana na wasichana wanafanya mambo ambayo ni chukizo mbele ya Bwana, wanalindwa na nini? Praise the name of the Lord. Pia inaendelea kusema, vijana, uamkapo yatakuzungumzia. Wengine wetu tulikuwa katika ile hali ya ujana, na tukienda Nairobi, tukienda Kisumu, tukienda wapi, tunasikia ile sauti ya baba, ile sauti ya mama ambayo ilituonyesha njia. Watoto wetu siku hii wanasikia nini? Wanapoingia kwa ndoa, wasichana wadogo wanaongozwa na nani? Wanalindwa na nini? Wanazungumziwa na nini? Praise the name of the Lord. Inawezekana tumeanguka mtihani. Inawezekana tumekosa kufanya tulichofaa kufanya. Msichana akiingia kwa ndoa anazungumziwa na maneno ya marafiki. Hakumbuki neno la baba, hakumbuki neno la Bwana. Kijana anapochukua msichana wa watu anakumbuka tu aliyoyasikia katika redio na TV. Na mambo za redio na TV ni kali. Tunasikizanga redio Jambo. Tunasikizanga. Imagine hawa watu ndio wanazungumzia watoto wetu. Hao ndio wanazungumzia wasichana ambao wametoroka ndoa. Mama aliyeketi hapa, kuna neno ambalo linazungumzia mtoto wako ambaye ameondoka. Baba uliye hapa, kuna neno linalomlinda, kuna neno linalomuongoza. Ni changamoto hata kwangu. Sijafika mahala pale. Praise the name of the Lord. Wakati nilikuwa nalelewa na mama yangu nikiwa msichana mdogo, alipenda sana kunipea, sijui kama niziite hizo teaching kama Biblia inavyosema. Mama yangu alikuwa ananipea mfano wake wa maisha yake. Ananiambia, Pauline, mimi nilikuwa mwerevu. Na ni ukweli mama yangu ni msharp. Sharp, sharp. Sharp. Tulikuwa tunacheka na sister yangu tunasema huyu angekuwa CID ule mkali sana. Ananiambia nilikuwa sharp, lakini look at me. Nilikimbilia ndoa, sikumaliza masomo. Lile jambo lilikuwa linanipush. Praise the name of the Lord. Linanipush. Linafanya niseme siwezi make blunder ya mama yangu, siwezi pitia anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, na hili nalo ni ngumu, ni ya kwamba tukitaka watoto wetu wamche Mungu lazima tuwe kielelezo. Ambia jirani yako kielelezo. Ukizalia mtoto kwa nyumba ambayo matusi ni ya kila siku, huyo mtoto akitoka nje atadeal na issue zaje? Ukimlelea pale anajua mkikosana ni vita. Shida zake zote atatua aje? Kielelezo. Na hilo jambo analoona kutoka akiwa mchanga, kulitoa ndani nitakuwa ngumu sana. Ngumu, ngumu, ngumu sana. Mungu atusaidie. Mambo ambayo tunaongea, mambo ambayo tunayofanya, tujue ya kwamba watoto wetu wanatutazama na Mungu aliyetupa hawa watoto anatutazama. Praise the name of the Lord. Tukitaka dunia ibadilike, tukitaka kanisa libadilike, tukitaka taifa letu libadilike, tukitaka familia zetu zibadilike, Kuna kazi. A building cannot just exist. There is work to be done. Mungu atusaidie tuishi katika mapenzi ya Mungu kulingana na neno lake. Tujue ya kwamba watoto ambao tunalea pengine ni wangu wa kuzaa ama ni wengine ambao wako katika maisha yangu, wananitazama kama anti, kama shangazi wananitazama. Mungu anataka kielelezo. Mungu anataka tuwafundishe watoto wetu. Mungu anataka tumuulize maagizo, instructions. Mungu anataka tuwaombee. Maombi pale nyumbani, our altar at home iwashape. Wakitoka itawarudisha. Wakipotoka, sababu saa ingine tunawaambia na wanapotoka, ile ibada ya pale nyumbani itawaendea popote pale walipo na kuwarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako. Ni asante kwa familia yote ambayo Bwana umenena nayo siku hii ya leo. Tunakuomba Bwana tusaidie. Saa ingine sisi ni wanyonge, saa ingine Bwana tunakosa maarifa. Tusaidie katika maisha yetu, katika familia zetu, tukaishi kulingana na mapenzi yako, tukajenge familia zilizo imara kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen.